Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatoka kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Rushaynah. Rushaynah bana ameweza kuposti picha zake ambazo siku ya juzi alionekana kwenye video moja hivi akisaini mikataba, na kusema kwamba tayari nyota yake imeshang'ara. Sasa hivi nyota yake inawaka kwelikweli, anapata na madili na watu wanasema kwamba jamani, Haji Manara amejua kumfaidisha huyu dada kwa sababu alikuwa atambuliki, sasa hivi kidogo mpaka makampuni yamemuona. Na makampuni siku hizi anachokifanya huwa anachukua mtu ambaye anaongelewa sana. Kwa hiyo wanaamua kusema kwamba wanamchukua ili kwa kipindi hicho unakuwa unafuatiliwa na watu wengi sana, na watu wanakuwa wanakuongelea wewe. Kwa hiyo wao wanatumia kama fursa, unapata mchongo, unarudi, unaingia mjini, unapata madili ya kutosha. Kwa hiyo dada akawa amepata dili lake hilo la kwanza. Sasa leo bana ameamua kuposti picha za siku hiyo ambayo alikuwa anasaini hayo makaratasi, lakini kwenye comments watu wamejitokeza wengi kweli kweli, wakawa wanamwambia kwamba mshukuru sana Haji Manara kwa sababu ndo amekuleta mjini, mshukuru sana, amekubadilisha maisha, na mshukuru kwa kila kitu, usimvimbie, vitu kama hivyo. Sasa dada huyu bana yeye alichokiposti, aliposti hizo picha na kusema kwamba vitu vinakuwa ni bora na vinakuwa ni vizuri zaidi katika maisha yako, lakini unachohitaji kukifanya ni kuamini tu kwamba ipo siku utavipata hivyo vitu na utafanikiwa. Mweke Mwenyezi Mungu kwanza mbele, halafu tembea kama a heroine, kwamba tembea kama mshindi tayari. Kwa hiyo huyu ni dada yetu, anatuambia hivyo bana, katika maisha bana, vitu huwa vinatokea tu, vinakuja. Cha msingi wewe ni kuamini kwamba ipo siku utafanikiwa, na uamini Mungu na umweke wa kwanza katika maisha yako yote, na vitu vyako vyote ambavyo unakuwa unavifanya. Anakuambia hivyo dada. Sasa comment za watu zikawa ni nyingi kweli kweli. Huyu hapa akamwambia kwamba dada, umeanza kufifia, muonekano wako sasa hivi unafifia. Lakini Rushaynah akamwambia kwamba hivi wewe unanionaje? Kama mimi nafifia basi nenda kasafishwe macho ili uweze kuona vizuri, na hiyo bili ya kusafisha macho mimi nitailipa mwenyewe. Kwamba nenda kasafishe macho, kama mimi naona nafifia basi nenda kasafishe macho, hiyo bili uniletee nitalipa mwenyewe. Unaona dada alivyo Mswahili huyu, yani hawezi kukuacha hivi hivi, umjibu afu akae kimya, hawezi hicho kitu. Huyu akaja mwambia kwamba my love, nitoa Mobeto to the top. Anasema kwamba my love. Huyu akamwambia kwamba yes my love. Huyu akamwambia kwamba girl, go girl, tuko na wewe mwanamke mwenzetu. Mwenyezi Mungu akulinde na hasadi ya kukusudiwa na ya kutokusudiwa, sisi tuko pamoja na wewe. Rushaynah akamwambia kwamba amin, shukrani kwako pia nakupenda sana. Sasa kwamba kwenda takataka wewe. Akamwambia kwamba takataka mwenyewe, mbona mnapenda kuchukia watu wasiokuwa msiwafahamu hata. Wasema wamepewa uzuri umenyimwa akili. Safi sana, kwamba huyo dada bana ni mzuri sana kwa kumtazama, lakini kanyimwa akili. Kwa hiyo maanake sura yake ni nzuri kweli kweli, lakini akili tu ndo hana, ndo changamoto inapoanzia hapo. Huyu akaja mwambia kwamba wewe kama una akili inatosha, wengine wakiwa hawana basi Mungu kaamua kutowapa akili, ukiwa nazo wewe yatosha. Wasema utukuzwe malaika wa Bwana, unavyo vyote. Kama unavyo vyote wewe, akili na uzuri, basi Mungu akulinde, akubariki sana. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Usipochekwa wewe, hata kizazi chako kitakuja kichekwe. Maanake huyu hapa naambiwa kama unamcheka Rushaynah kwamba ni mzuri lakini akili hana, wewe kama unavyo vyote, akili na uzuri, basi fresh. Usipochekwa wewe, watachekwa hata vizazi vyako, maanake watoto wake, kama sio watoto wake basi hata wajukuu zake au vitukuu vyake au vilimbwekeze, sijui wanaitaga hao. Kwa hiyo manake wewe unatakiwa umshukuru Mungu tu kama amekupa kila kitu, na sio kwanza kukufuru Mwenyezi Mungu kwamba wengine ni wazuri lakini akili hawana. Wasema wanawake bana, hapo anajiona kichwa kabisa, wakati alikuwa hajulikani. Yaani anajiona yeye sasa hivi ni mwamba wakati alikuwa hajulikani. Nani alikuwa anamjua? Huyu anasema kwamba sasa hivi anajikuta naye ni mshindi, anajikuta ni mwamba wakati alikuwa hajulikani sehemu yoyote. Wasema sema wewe ndio ulikuwa humjui, ila sisi tulikuwa tunamjua tu kitambo. Sema hata Manara Simba ndio limfanya akajulikana, then nini kilifuata? Si aliwakejeli mpaka kesho kutwa. Wasema kwamba hivi Ashumu asingekuwa Bugatti, huyu dada tungemjulia wapi huyu? Alafu anajifanya ni Mungu, ni Mungu tu.
Kama ni Mungu kampeleka kwa Bugatti, mbona kamwacha sasa? Au ni pepo la ukahaba lilimpeleka kwa Bugatti, alafu anatuletea habari zake hapa. Yeye amshukuru tu Bugatti kwa kumleta mjini, aache mbambamba. Wasa kwamba sasa kama alijulikana mnataka nini kingine? Sasa ameshawachia Bugatti wenu, kachukue na nyie mjulikane. Wasema kwani wewe sasa hivi uliambiwa ajitambulishe status yako wewe utatambulika kama X au yani TZ ni nchi ya ajabu. Mtu alionyesha tabia mbaya ya udangaji kwenye ndoa, alafu eti anapata ubalozi, wakati nchi za wenzetu inatakiwa utengwe na udangaji wako huo, lakini eti kwetu huku ndo kwanza unapata na madili yale maisha ambayo yanakuwa ni ajabu ajabu. Kwa Tanzania ndo unaambiwa unapata na pesa kabisa. Kwa hiyo hapo mwanamke ingekuwa ni nchi za wengine unaambiwa angetengwa kwa sababu umevunja ndoa yako kwa sababu ya udangaji wako. Kwa hiyo lazima angetengwa. Lakini sio kwamba kumbe pisi yenyewe ni ya kawaida sana. Snapchat ndio inakubeba sana wewe mwanamke, lakini ni wa kawaida mno. Kwa sababu mimi nachoamini huyu Bugatti mwenyewe ambaye watu wanamsujudia kama Mungu wao, bila Simba tusingemjua, lakini leo hii hayuko na Simba. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida sana hata mwanamke huyu kumove na kuendelea na maisha yake mengine. Hicho mimi na muappreciate mwanamke, amefanya kitu kikubwa sana na asiweweseke na maneno ya walimwengu. Kwa sababu ulikuwa na kelele mno ulivyokuwa na yule kiumbe, kila kona upo naye, mapenzi shikamoo. Sasa hivi umedoda mjini, pamekuwa pamoto kwa upande wako. Kwa sababu maisha, kila kitu kina mwanzo na mwisho. Unaweza kusimamia riski ipo tu, mweke mbele Mwenyezi Mungu na usimame imara, naamini utapata kila ambacho unakihitaji. Dada yangu, mimi nakupenda sana, wala sitaki kukuona ukiwa unaweweseka na maneno ya walimwengu. Stay strong siku zote. Wasa kwamba nikikuangalia muonekano wako kwa sasa na ule wa kipindi kile upo na Bugatti, El Superstar Bugatti, naona kabisa kuna tofauti. Na umekonda before I say, ulikuwa una nuru usoni, sasa hivi unaonekana umeisha, halafu hata mwezi tu haujamaliza ushaanza kukongoloka. Hapo inamaanisha kwamba Bugatti alikuwa anakutunza vizuri, lakini sasa hivi naona unazidi kufifia, hauna nuru tena kama ulikuwepo nayo mwanzoni. Pole, mjifunze ku appreciate na kuwakubali wanaume zenu ambao wanahudumia na sio kujidai unaweza kujihudumia wakati hata kujinunulia nguo ya ndani huwezi. Bwana, hayo ni maneno ya watu. Na mimi kazi yangu nilikuwa ni kusogezea kabisa comment hizo. Sijui una maoni gani, weka comment yako chini sasa nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea chaneli hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa na taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye, ndapo Mola akijalia.